Mchekeshaji maarufu wa Kenya ambaye pia ni mwanaharakati, namzungumzia Eric Omondi, ametoa kauli kali akiwakemea viongozi wa kisiasa wa Kenya, Tanzania na Uganda. Amedai kuwa kizazi cha viongozi waliopo madarakani kwa sasa kimefika mwisho na ni wakati wa vijana kuchukua hizo nafasi za kuongoza eneo la Afrika Mashariki. Vile vile Omondi amesema yale maandamano ambayo yamepangwa kule Tanzania tarehe 9 mwezi huu wa Disemba yanaonyesha wazi kuwa wananchi wamechoka na uongozi wa zamani. Na katika ujumbe wake Omondi amesisitiza kuwa mabadiliko hayawezi kuzuiwa tena na kwamba nguvu ya vijana ndiyo itakayofungua ukurasa mpya wa kisiasa katika ukanda huu.
So mimi kwa ndugu zangu wa Tanzania, wasanii ndugu zangu, mabeste wangu, wengine na ndugu wa kutoka nitoke, simama tu. Unajua Rais Obama sio rais, George Bush sio rais, Kibaki sio rais, Uhuru sio rais, Moi sio rais na Kenyatta sio rais, hata Joe Biden si rais, lakini Beyonce bado ni msanii. Diamond atakuwa Diamond. Jakaya Kikwete alienda, hayupo tena. Magufuli Mungu alichukua baba yetu, hayuko na sisi. Ali Hassan Mwinyi, babake Mwinyi huyu mdogo, hayupo, lakini Diamond yupo kuanzia 2006.
Bado yupo, bado ni msanii tu.
Mama ataenda, mama atamaliza term yake 5 years.
Aidha Omondi amewakosoa vikali wasanii wa Tanzania bwana, wale akina Harmonize, wakina Diamond Platnumz pale, Zuchu Zuhura mwenyewe, without forgetting ile couple ya Nandy pale na Bill Nass, wanasemaga chupa limeanguka na chai, akieleza kuwa ukimya wa hawa wasanii ambao walikuwa na ushawishi mkubwa sana katika swala zima la umma pale imeonekana kama ni usaliti kwa wananchi wanaopigania haki zao.
Wewe Samia atatoka, tubaki na wewe, sema bro. Mwingine aingie. Stand with the people. That office is 10 years.
Na ukiangalia wasanii si ati ni kama wataki kuwasupport wananchi, lakini kuna vile wengi pia wanaogopa serikali. Ukiangalia kama Chidi Benz alisema hataki anaogopa kuongelea vibaya kuhusu serikali.
Usiogope. Usiogopa kwa hii maisha. Usiogopa bro. Usiogopa bro. Unaishi careful. Unaona ukidrive, una drive, unaangalia green light, unapita, unakula healthy, unaenda gym, haunywi pombe, hauendi kwa ma event, alafu nini inakuangukia.
Block na kuangukia.
Ukitembea tu bro, umekuwa ta block, mtu alikuwa anajenga huko. You cannot live your life through fear. Open your mouth when there's injustice, speak up about it, speak for people, because kuna reason Mungu amekupa hiyo platform.
Manake hatukuona kama wasanii walijihusisha sana sana na masuala ya maandamano pale. Wengi walikuwa wamekaa kimya kama anavyosema Diamond Platnumz kwenye ile nyimbo yake. E bwana, basi kulingana naye wasanii wanapaswa kuwa mstari wa mbele kupaza sauti wanapoona dhulma na ukandamizaji badala ya kuogopa kupoteza uhusiano na watawala. Manake wale watawala hawakai sana, miaka 5 tu alafu hao wanapotea. Omondi amesema uongozi huo unabadilika, lakini watu wanabaki pale pale because kama wewe umesema kwamba jina lako ni Barnaba Boy Classic, litabaki kuwa hilo, litawahi kubadilika kwa sababu kazi yako inategemea sana sana wananchi pale. Omondi amewasisitiza pia wawe na msimamo na watetee wananchi kuliko kuungana na watawala pale. E bwana, kauli yake imezua gumzo mitandaoni huku baadhi wakimuunga mkono kwa ujasiri wake na wengine wakimtaka ajihadhari na matamshi ya kisiasa. Hata hivyo, mjadala unaoendelea unaonyesha kuwa maneno yake yamegusa hisia za wengi sana, hasa vijana wanaotaka mabadiliko ya kweli katika siasa na utawala wa Afrika Mashariki. E bwana, hii ni Maskandambunga na si Maskandambunga tu, ni Maskandambunga Zezo, ukiwa na presenter maridadi Gaga Devo. Usicheze mbali. Alafu wewe kama ni mgeni katika YouTube channel yetu ya SOS TV, tafadhali bwana subscribe, turn on the notification ili uwe wa kwanza kupata content zetu tunapozi upload. Usicheze mbali.